Hii ni Dira ya Wiki hapa Jamii Radio Station inayokutangazia habari kemkem kwa habari tendeti. Endelea kushare, kusubscribe kwenye maeneo yetu ya social media yote, YouTube, subscribe, share na uendelee kushare na kucomment taarifa tulizozipa kipaumbele leo duniani. Serikali ya Kenya imesema itadhibiti maandamano yote nchini. Haya ni kwa mujibu kwa waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki. Imesema maandamano makubwa ambayo Azimio ilifanya siku ya Jumatano ni uhalifu mkubwa zaidi, bali si maandamano, bali wamekuwa wakipora mali ya wakazi kwa maeneo mengi zaidi. Kumbuka maeneo ya Mombasa, Nairobi yameweza kuibiwa pakubwa zaidi na wafanyikazi, huku shughuli za kazi zikifungwa pakubwa zaidi. Pia upinzani ulijibu kwa kusema kuwa utaendeleza maandamano hayo pasipo na matishio yoyote kutoka kwa serikali. Imesema inamtetea Mkenya mlipa kodi. Viongozi kadha wa kadha akiwemo mama ni moja Ruth Kuya, MCA Lodwar Municipality katika kaunti ya Turkana, aidha amemsihi Rais Ruto kuwepo na mazungumzo na kinara wa upinzani Raila Odinga kwa manufaa.
Wewe una dawa ya nani? Ya Raila. Pea Raila dawa yake, anyamaze kawaida, tufanye kazi. Sisi hatutaki maneno ya kuandamana na kumwaga damu na watoto ya watu kwenda hospitali. Na wewe mwandamaji, maandamano, wewe Mr. Maandamano, unatoka Kisumu, unatoka Nyeri, unatoka Kiambu, hata wetu wa Turkana hapa walienda Nairobi. Ngoja tutakapokalisha Raila na mambo yako inaisha hiyo siku.
Mwakilishaji wadi huyo aidha alionekana kuwa jabali zaidi baada ya kuyajibu na kuweza kuongelesha umma katika jukwaa na kusema kuwa wakati wa siasa mbaya zimepitwa na wakati. Hata hivyo, alimsihi Rais Ruto kuwepo na mazungumzo na upinzani ili kupunguza joto la kisiasa ili wawape muda ya kufanyia wakazi kazi waliowachagua. Huyu hapa akizungumza kwenye jukwaa.
Farao, unajua Mungu alinena na Farao akampea roho ngumu asiwachilie wana wa Israeli. Mimi sitaki kuwa na hiyo roho ngumu. Peleka Raila kando, ongea na Raila. Ita Raila, ongea na yeye. Kama wewe unapenda Kenya na watu wa Kenya, huyu Raila ni baba yako. Ulikuwa na yeye 207. Hata sasa mnaongeanga kwa simu. Nyinyi mnataka kutuumiza sisi. Ita Raila, ongea na yeye, asaini kitu.
Hata hivyo, kupitia kwenye hafla hiyo, aidha aliwapongeza sana vijana wa municipality kwa kutojihusisha na maandamano na badala yake shughuli yake wamekuwa wakichapa kazi na kujitafutia chakula chao cha kila siku.
Town sasa ukiandamana loda, uandamane, lori ya mtu iende, utakula wapi? Mimi nilifurahi jana na loaders walikuwa wanafukuza tu watu ya lori na kuongeza bei hivyo hivyo, na hata loaders ongea na watu ya lori mkate bei ya si unaamuka leo unasema 400, unaamuka kesho 8,000. Tusikue wa munguki, tukubaliane bei moja. Hawa contractors wakuje tuongee na loaders, kama ni 3,000 3,000, kama ni 4,000 4,000, na tuwache kupigana taoni yetu. Sisi tuna njaa, tuna njaa, hatutaki kelele kweli, tuna njaa. Karibu.
Mheshimiwa huyo Ruth Kuya aidha MCA Lodwar Municipality amemrai Rais Ruto kurudisha kazi kwa vijana, kwani kutowaajiri vijana wengi kazi mitaani.
Kwa hayo machache na mengi, mimi napenda kuambia rais wetu ya kwamba rudisha hii mambo inaitwa kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana, hii watu wanaandamana, hawaandamani, wamekosa kazi. Sasa wakiitwa maandamano hapo wanaona tukae nini, tunaandamana. Lakini sasa ile atapewa kazi ya vijana, kazi kwa vijana, hawezi wacha hiyo kazi ya shilingi 500 ama 1,000 aende maandamano. Rais, fanya hiyo kitu. Haya, naambia mzee wetu baba, wacha kutuumiza watoto yako. Ulileta katiba, wacha kuandamana. Hakuna kitu tutapata maandamano. Jana sisi Waturkana hatukuamuka maandamano, si hatutaki maandamano, tuna njaa. Hata mguu iwezi tembea. Badala wewe Raila utafute mahindi ulete hapa Turkana, unasema Waturkana Waandamane. Wataandamana watu ya njaa. Wale watu wanaandamana huko wameshiba. Mtu mwenye anataka vita ni mtu ameshiba. Mtu wa njaa hawezi andamana. Wacha maandamano, kuja tukae chini, kwa sababu wewe hii ni kibali ulipewa na Mungu. Atatumia kibali yake, kwa sababu Moi maandamano, Kibaki maandamano, Uhuru maandamano, Ruto maandamano. Endelea na hiyo kazi polepole kuliko kumaliza watu. Mukae chini muongee, basi mukae chini muongee. Rais, hii mambo ya maandamano imeharibu maduka, imeharibu nini. Huyu mzee kama anataka ofisi na carpet na kitu yote, pea yeye, alafu anyamaze, watu wakae salama. Message nyingine ninaeleza watu wa kuandamana. Mungu ameleta mvua. Wewe mtu wa Kitale kwenda kwa shamba, lima shamba. Utaandamana na mvua inakuja, pengine ni chache, utalima saa ngapi? Mambo ya maandamano muache, tukae chini tuongee. Lakini mambo ya kusema Ruto si president, Ruto ni president wa Kenya aliyechaguliwa hadharani na Mungu akaweka signature. Kama wewe ulizoea hiyo, tukae tuongee. Naambia rais, wewe si mgeni kwa Raila, wewe ulianza na Raila. Sisi tulikuwa, ulitupeleka tukakuwa machungwa, tukakataa ndizi tukakuwa machungwa. Wewe ukatupeleka.
Kwa upande mwingine, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai maarufu Simba amewapongeza zaidi wanabiashara kwa kuzidi kuendeleza uchumi wa kuijenga kaunti. Hata hivyo, amesema yeyote waliokuwa na wakidai deni kwa serikali yake yuko mstari wa mbele kulipa.
Tunataka wafanyabiashara wafanye biashara katika Turkana County bila shida, na wale walikuwa na pending bills, my friend, unless imethibitishwa kwa hiyo report kwamba yako ni question is question ama ingine pengine ineligible, hiyo pia tutaangalia in a more clear manner, tuhakikishe kwamba tumepata zile za ukweli, zile zilikuwa zimebaki, na ikipatikana zile ziko eligible, zote zitalipwa bila mtu kukuja kwa hii treasury. Immediately the speaker and his team, the members of county assemblies, approve the hizo pesa kwa akaunti yako. Kama umefanyia kazi, my friend, hiyo wakati ya kunyima watu pesa ati kwa sababu ya kutaka token ya 10%, kutaka sijui 0%, sijui kutaka nini, hiyo vitu imeisha, my friend. Hiyo imeisha. Kwa hivyo hii vitu kwengine hii tunaongea haitasaidia, kwa sababu the commitment of this government is to ensure mtu anapata right yake.
Kupitia kwa hotuba yake, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amewashukuru sana MCAs wote wawakilishaji wadi kwa kuzidi kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakiwakumba wakazi. Huyu hapa akinena.
MCAs ni kupeana oversight kwa mambo yale mnafanya. Ukifanya kazi na MCAs walete swali, you must appear on time bila kuchelewa, ujibu maswali hayo.
Ndege mbili zisizo na rubani zimeweza kulambishwa sakafu huku moja ikidhibitiwa kutumia mfumo wa elektroniki hadi chini pasipo na madhara yoyote katika taifa hilo la Urusi. Urusi imejibu kusema kitendo hicho ni cha ugaidi. Silas Rubani, Dira ya Wiki. Hii ni Dira ya Wiki hapa Jamii Radio, station inayokutangazia habari kemkem kwa habari tendeti. Endelea kushare, kusubscribe kwenye maeneo yetu ya social media yote, YouTube, subscribe, share na uendelee kushare na kucomment.